We, chekini, iko hivi. Hiyo OC mpange vile tutajenga, mlete kama ni paybill tuchange, tujijengee sisi wenyewe. Ya, wanasiasa hamtaki kutufanyia kazi, tuliwapeleka hapo mbele, kazi yenu kujaza matumbo yenu, hamtaki kushughulikia wananchi. Sasa tumechoka mambo ya kushinda tukibishana nyinyi, oh, tunapigana nyinyi huku tunaandamana. Saa hii tumeamua kutumia njia yenye ni ya amani, haina mambo kifo nini. Si mlishindwa na kazi? Si mlishindwa na kazi? Wacheni sisi tujifanyie kazi, lakini mjue next year ndio tunapiga kura. Sasa tumechoka mambo ya kushinda tukibishana nyinyi, oh, tunapigana nyinyi huku tunaandamana. Saa hii tumeamua kutumia njia yenye ni ya amani, haina mambo kifo nini. Si mlishindwa na kazi? Si mlishindwa na kazi? Wacheni sisi tujifanyie kazi, lakini mjue next year ndio tunapiga kura. Tuko na nyinyi. Jifanyeni tu hapo maduanzi ya msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi. Wale mnafanya kazi, shukrani kwenu. Yeah. Na wale hamtaki kufanya kazi, 2027 mdhani iko mbali. Si ni ile pale naiangalia pale next year. Na mkiona saa hii tumeungana TikTok community, tujijengee our own facilities. Juu nyinyi hamtaki kufanya kazi, hamtaki kufanya kazi, mnajifanya hapa msikiti tukiwaambia mtufanyie kazi, si ndio? Jifanyeni kabisa, tuko na nyinyi. Hii ni generation nyingine. Sasa hii mambo ya kushinda tukibishana nyinyi, huu vita nini, hatutaki.
Swali yenye tunakujenga street kuuliza Ruto tu kitu moja. Vile tulielewana ulifanya na vile unafanya tulielewana. Hiyo tu. Hapo pale umemalizia iko sawa. Yani hatukujangi vita.
The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been
Ndugu yangu Bwana Rais William Samoei Arap Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, tumekubali ya kwamba ulichaguliwa na Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ukatangazwa na rafiki yako Chebukati. Ndugu yangu William Ruto, kama kuna mtu bado ana support William Ruto na serikali yake, huyu mtu ni kumbavu zaidi.
Mwisho kabisa ni kuwaomba kwa heshima tuendelee kuiombea nchi yetu, kwa sababu dereva wa hii nchi ameshaipeleka msitu. Tafadhali, heze dakika moja, dakika moja, dakika moja. Emoe. Emoe. Sawa, dakika emoe, dakika emoe tu, dakika emoe. Dakika emoe tu. Eto tienda muhoere bururi. Sawa. Ngamũrathime muhoere bururi no mũririkane ni one.
Wewe kama ukija, wewe rafiki yangu ukija siku nyingine sitakupatia mahali.
Kenya tuko mahali itabidi tu Mungu aingililie. Maana hiyo generation, nikwambie ukweli, hamtaizima. Hamtazima Gen Z. Niwaambie ukweli, hamtawazima. Siongei kama politician, siongei kama social media pastor, naongea kama pastor wa kiroho. Hiyo generation hamuizimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati walikuwa wanakuwa hamu concentrate na wao. Hawa watu wamekuwa alafu wameamua na wamesoma na wako na akili kutuliko. Sasa nimesema hivyo, kazi yetu kama kanisa sio kuangalia, imebaki moja, maombi. Tusipoomba, hata tukienda na wao hatufanyi chochote. Tusipoomba ni Mungu atusaidie, maana kule tunaelekea ni Mungu.
Sema amen. Kuna wakati kwa Biblia, in the book of Genesis, kuna kikundi ambacho kiliinuka baada ya kuona vile Mungu anafanya kazi, na wakakuwa wamefall in love na Mungu. Waliamua wajenge tower, jengo. Wakasema tutainua jengo ambayo itaanzia hapa chini na itaishia mbinguni. Na wakaanza kujenga. Na Mungu akasikia wanajenga nyumba ambayo itaanzia chini iende mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Mungu akaona hii wazimu imekuwa mingi. Na sio wazimu ya ujinga, hao watu walikuwa serious. Generation fulani iliinuka ikasema tutajenga nyumba tuinue mpaka juu mbinguni. Na Mungu akaona ni kama ni mchezo, ikaanza kuinuka one, ikaenda floor ya pili, floor ya tatu. By the time Mungu anastukia akaona hawa watu they are very serious na wanaweza wakajenga ifike. Bible inasema Mungu akawatupia roho ya confusion. Baadaye kila mtu akaanza kuongea kabila yake tofauti, na hapo ndio makabila iliingililia kwa hii dunia. Tuseme amen. Umeelewa chochote? Umeelewa chochote? Ya kwamba kuna generation fulani inainuka na ikiamua inafanya kitu inafanya. Ilibidi ni Mungu aingililie. Maana hata president wa wakati huo hangefanya chochote. Ilibidi Mungu aingililie. Kenya tuko mahali itabidi tu Mungu aingililie. Maana hiyo generation, ni kuambia ukweli, hamtaizima. Hamtazima Gen Z. Niwaambie ukweli, hamtawazima. Siongei kama politician, siongei kama social media pastor, naongea kama pastor wa kiroho. Hiyo generation hamuizimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati walikuwa wanakuwa hamu concentrate na wao. Hawa watu wamekuwa, alafu wameamua na wamesoma na wako na akili kutuliko. Sasa nimesema hivyo, kazi yetu kama kanisa sio kuangalia, imebaki moja, maombi. Tusipoomba, hata tukienda na wao hatufanyi chochote. Tusipoomba ni Mungu atusaidie, maana kule tunaelekea ni Mungu atatusaidia. Mtu aseme amen. Generation fulani iliinuka na ikaamua inajenga, na Mungu aliona hii siwezi ua, akaona wacha atupe roho. Bible inasema alitupa roho ya confusion. Baadaye kila mtu akaanza because wote walikuwa wanaongea vizuri, kama ni Kiswahili wanaongea wote pamoja, we inua mawe, leta mchanga, we inua. Alafu kidogo kidogo Mungu akaona hawa watu wako serious, akatupa roho ya confusion. Wakaanza niki mwingine, yani wakaanza kuconfuse, wanaambiana vitu hawaelewi. Mtu anasema mawe, mwingine yani wakaanza tu kuongea, wanashindwa sasa, hatuelewani, tutajenga kitu kama hatuelewani. Ikabidi project imefanya nini? Imefika mwisho. Nani aliingililia? Kwa hivyo nani aingilie saa hii? Bas, mtasema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimesema hivyo ndio some of you ambao mnajua sisi ni pastors, don't think we are ignorant, but we will not react from a point of carnality, but rather from a point of the spiritual, because if we don't do so, we will be failing before God. Somebody say amen. It is a debate, lakini itabidi Mungu aingililie. Mtasema amen. Maana kukiharibika, kutaharibika kwa kila mtu. Na hiyo generation ishagundua hii maneno ikiendelea hivi hawatajenga na magari hawataweza kununua tena. Na hiyo ndio wanajaribu kupigania, na ni Mungu asaidie. Sauti yake Isiwe geni kwa masikio ya mfalme. Mfalme aweze kutega sikio asikie. Lakini niwaambie ukweli, bado hamjaona, mtayaona na mtasema. Na nimewaambia hapa mbele itabidi tuombe, because kile mmeona hii wiki inaitwa for example. Kile mmeona hii wiki, ambia mwenzako ni for example. Sasa reality inakuja lini? Ehe. Na my brother alitabiri na watu wakashindwa alitabiri nini, lakini alisema namna gani? Kuna watu ambao watainuka, hautaelewa kile wanataka na watakukujia. Mnakumbuka? Alisema watakukujia. Si wameanza? Saa hizi ndio inakaa haya, na hii maneno ilinenwa. Lakini sasa kutoka hapo na kwenda mbele, niwaambie ukweli, hawa watu watainuka na waamue wataweka nani, na hawataweka mwenzao, hawataweka kijana mwenzao, watatafuta tu mzee fulani na waamue ni huyu, na itakuwa ni yeye. Na nimalizie hapo.